Ni mara yangu ya pili kuja hapa kwenye chuo hiki. Nilikuja hapa mara ya mwisho miaka 15 iliyopita nikiwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, wakati ule nikiwa rais wa serikali ya wanafunzi. Wakati ule nilitumwa na makamu mkuu wa chuo Padri Dr. Charles Kitima kuja kuongea na wanafunzi wenzangu wa hapa Stella Maris Mtwara ambao walikuwa kwenye mgomo kwa sababu tu mikopo ilichelewa. Nakumbuka nilikuja asubuhi nikapata nafasi ya kuripoti kwa principal wakati ule, akanikaribisha sana. Padri Longido nadhani yuko hapa. Akaniambia, tumeshangaa sana utamaduni wa kugoma haupo kwenye kanisa Katoliki. Hawa wenzako wanachokitafuta watakipata. Kamwambia baba, nipe muda nikazungumze nao. Wakaniandalia ukumbi, sikumbuki ni wapi. Nikaenda mle, nikawakuta vijana wenzangu wamechachamaa wa moto, hawasikii hawaambiwi. Nikawaambia, nimekuja hapa kuambia jambo moja, ukweli. Ikiwa ukweli huo utamaanisha ninyi kunipiga mawe leo, fanyeni hivyo, lakini nataka niwaambie ukweli. Ikiwa mtagoma kwa sababu ya fedha kuchelewa, kosa hilo sio la chuo, kosa hilo pengine ni la mtu mwingine. Tukazungumza zaidi ya masaa mawili, baadaye tukapigiana makofi, wakanisindikiza, mgomo ukaisha. Nilikuja hapa kwa matatizo mara ya kwanza, nimekuja leo kwa furaha.